Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka maafisa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Mkoa wa Katavi kuendelea kutenda haki kwa wafanyabiashara kupitia kampeni ya Tuwajibike inayoendelea ndani ya Mkoa wa Katavi yenye malengo mbalimbali ikiwemo kuzuia vitendo vya ukwepaji kodi na matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki. Mrindoko ametoa kauli hiyo katika kikao cha jukwaa la wadau wa kodi mkoa wa Katavi ambacho kililenga kujadili mambo mbalimbali ikiwemo taarifa za ukusanyaji wa mapato, ambapo ameruhusu kuendelea kwa kampeni hiyo.
Kuhusu kampeni ya Tuwajibike, naamini mmejipanga vizuri kwa kampeni hiyo. Mimi nasema tunatoa go ahead, tunatoa idhini kampeni hiyo iendelee, lakini kama ilivyoshauriwa hapa, basi iwe ni kampeni ambayo haitaleta athari kwa walipa kodi au wale wanaopaswa kupewa risiti. Tunasisitiza sana uzingatiwaji wa sheria, kanuni na taratibu, na tunasisitiza sana kutokuwepo na dalili za rushwa au dalili za kubambikiza vile vitu ambavyo havistahili au kufanya uonevu kwa walipa kodi pamoja na wale watumiaji wa bidhaa mbalimbali. Kwa kuwa makamanda wapo hapa, niwatake na wenyewe kufuatilia kwa makini uendeshaji wa kampeni hiyo ili isije kaleta madhara badala ya kuleta manufaa yaliyokusudiwa.
Naye kaimu meneja TRA mkoa wa Katavi Bernard Peter amesema kampeni ya Tuwajibike inahimiza walipa kodi kutimiza majukumu yao ya ulipaji kodi.
Tulikuwa na kikao cha jukwaa la wadau wa kodi mkoa wa Katavi ambapo tumejadili kwa kina juu ya utendaji kazi wa mkoa wa Katavi, taarifa za makusanyo na mikakati ambayo tumejiwekea kwa lengo la kuvuka lengo la mwaka wa fedha 2023/24, na pia tumepata mapendekezo mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali na zisizo za serikali, na pia tumepata neno la baraka la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa la kuzindua au kuendeleza kampeni yetu ya Tuwajibike yenye malengo tofauti tofauti kama kuhimiza matumizi sahihi ya mashine za EFD, kuzuia vitendo vya ukwepaji kodi na kuhimiza walipa kodi waweze kutimiza majukumu yao wakati wa kulipa kodi.
Kwa upande wao wafanyabiashara akiwemo mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Katavi Amani Mahela wameishukuru TRA kwa kusimamia vizuri makusanyo ya kodi, huku akiwataka wafanyabiashara kuendelea kulipa kodi kwa hiari.
Ni kikao kizuri kwa sababu tumepokea taarifa ya makusanyo ya kodi kwa mkoa kwa kipindi cha mwaka wa fedha 22/23, na ni vizuri kwa sababu ni haki na ni wajibu wa TRA kutoa taarifa ili na sisi kama walipa kodi tuweze kujipima kwamba ni kweli tumelipa kodi kwa kiasi gani. Lakini pia inaonekana kama TRA wamefanya vizuri kwa sababu wamesimamia vizuri kodi yetu. Ni karibu asilimia 93 ambazo tayari zimekusanywa kwa mwaka huu wa fedha. Nimeamini kwamba mkoa wa Katavi sisi tunalipa kodi kwa hiari bila shuruti, na ndio maana tunafika kiwango hicho. Na niwaombe tu waendelee kulipa kodi kwa sababu ndio wajibu wetu sisi wa kulipa kodi, na tunalipa kodi ili nchi ipate maendeleo ambayo yanaonekana. Kwa mfano kama mahospitali haya, mashine za kutibia wagonjwa na vitu vingine, barabara, zahanati, vituo vya afya, madarasa na vitu kama hivyo. Kwa kweli tuseme kwa kiasi fulani inatia moyo kwamba kodi tunazozilipa tunaziona zikifanya kazi. Lakini pia nitoe wito kwa TRA. Wito wangu kwa TRA ni kwamba wajaribu kufanya kazi hizi kwa uaminifu na wajenge mahusiano mazuri na wafanyabiashara, lakini pia wawe tayari kutatua matatizo ya wafanyabiashara kwa muda ambao ni rafiki.
Kwanza nimejifunza kwamba watu tunalipa kodi kwa hiari, lakini niwaombe tu TRA, shauri kwamba TRA wajikite sana kwenye swala zima la kutoa elimu. Unajua sisi wafanyabiashara tulio wengi ni kipaji ambacho tumezaliwa na Mwenyezi Mungu, sio elimu kwamba kuna mtu ameenda kusomea biashara. Ni wachache sana ambao ni wasome biashara, ila tulio wengi ni Mungu ametujalia tu kwamba uwezo na karama ya kufanya biashara. Kwa hiyo elimu ya masuala ya kodi wengi hatuna. Kwa hiyo tunahitaji sana TRA ijikite kwenye masuala ya kutoa elimu ili kila mmoja wetu afahamu wajibu wa kulipa kodi ni nini, haki zake za msingi kwenye kodi ni nini na wajibu wa kodi ni nini. Hususan kwenye masuala ya usafirishaji, tunamwomba TRA azidi kutoa elimu.
Aidha, Mrindoko amewataka wajumbe wa Jukwaa la Kodi Mkoa wa Katavi kuhakikisha wanafanikisha malengo yote yaliyokusudiwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Neema Huseni, Nipashe Digital.